Hai ndiye ambaye namtangaza usiku wa leo, namtangaza mbele za wachawi, namtangaza mbele ya waganga, namtangaza mbele ya washirikina, namtangaza mbele. Hauwezi kuteka ufalme ukiwa mlegelege, hauwezi kuteka ufalme ukiwa mdhaifu. Unahitaji power. Sema nahitaji power. Sema nahitaji power. Sema nahitaji power. Katika dunia hii hauwezi kutawala kama huna nguvu. Hata kuuza mandazi unahitaji nguvu, hata kukaanga miogo unahitaji nguvu, la sivyo utaanza kushuhudia wanaofanikiwa mbele ya macho yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nataka nikwambie, dunia hii ni dunia, ni sawa na bahari, ni sawa na ulimwengu wa bahari. Mwenye kinywa kubwa ndiye anameza wengine. Bwana asifiwe sana. Mwenye kinywa kubwa ndiye anafanyeje? Anameza wengine. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, lazima usimame, uhitaji nguvu ya kiroho, lazima uhitaji nguvu ya kiroho. Na watu wanaojielewa, haleluya, watu wanaotawala dunia hii, watu wanaomiliki dunia hii, wakati huu ndio wakati wanaamuka, ndio wakati ambapo wanaenda kwenye shughuli zao, ndio wakati ambapo wanaenda kwenye kazi zao. Bwana asifiwe sana, haleluya. Utukufu wa mchana unaandaliwa usiku. Sema amina nzuri. Utukufu wa mchana unaandaliwa saa ngapi? Usiku. Na ndio maana nataka siku ya leo uwe makini sana. Naomba unielewe kwa kile ambacho tunaenda kufanya wakati na majira kama haya. Wale ambao wanaoandika, utaandika njia, kweli na uzima. Haleluya. Sema njia, kweli na uzima. Ndio neno ambalo ninaenda kulifundisha sahihi na majira kama haya. Sema njia, kweli na uzima. Rudi tena, sema njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe sana. Katika dunia hii tunayoishi, katika dunia hii ya wanadamu, tunahitaji njia, tunahitaji kweli, tunahitaji uzima. Kati ya vitu vinavyopambaniwa duniani, vinavyotafutwa duniani, jambo la kwanza ni njia. Bwana asifiwe sana. Sijaongelea njia ya kwenda Kariakoo, sijaongelea njia ya kwenda Muhimbili ama njia ya kwenda Moshi. Naongelea njia ya ufalme wa mbinguni. Naongelea njia ya kufikia baraka zako, njia ya kufikia nyota yako, njia ya kufikia mafanikio yako. Hiyo ni njia. Haleluya! Watu wengi wanahangaika duniani, hawaoni njia. Miaka 5, miaka 10, miaka 20 hawaoni njia. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nitakutangazia njia itakayokufika kwenye mafanikio yako. Nitakutangazia njia itakayokufikisha kwenye baraka zako. Nitakutangazia njia itakayokufikisha kwenye hatima yako. Bwana asifiwe sana. Ukiona watu duniani, mainjinia na watu katika utafiti mbalimbali wanatafuta njia. Bwana asifiwe sana. Leo nitakwambia njia iko wapi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sema amina nzuri. Unaweza tangu uzaliwe mpaka umefikisha umri wa miaka 40 ama 50 usione njia katika maisha yako, ukakutana tu na watu ambao wanakudanganya, wanakuambia njia hii itakufikisha, ukiendea haufiki popote. Wanakuambia njia hii itakufikisha, ukiendea unapotea. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Haleluya. Jambo la pili, watu wanatafuta kweli. Bwana asifiwe sana. Wazungu kwa weusi, wakubwa kwa wadogo, wanatafuta kweli. Bwana asifiwe sana. Mambo yote ambayo wanadamu wanatafuta, wanatafuta kweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Na leo nitakutangazia kweli katika maisha yako, nitakutangazia kweli katika maisha yako. Kama umedanganywa sana, leo ndo mwisho. Kama umedanganywa sana na mizimu, nasema leo ndo mwisho. Kama unadanganywa na wachawi, nasema leo ndo mwisho. Kama umedanganywa na waganga, nasema leo ndo mwisho. Haleluya! Leo nitakutangazia kweli katika maisha yako, na ukweli huo utakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Na jambo la mwisho ni Uzima. Kama ukiona watu wanaweka mabodyguard, wanaweka walinzi, wanatafuta uzima. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Ukiona madokta bingwa, hawa watu wanatafuta ni namna ya kupata uhai, uzima. Bwana asifiwe sana. Yamkini wewe ni mgonjwa, una shida, una matatizo, unatafuta uzima. Leo nitakutangazia uzima katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Leo nitakutangazia uzima katika maisha yako. Kama ulidanganywa na vitu mbalimbali kwamba vitakusaidia, vitakupa uzima, leo kuna uzima wa kweli katika maisha yako. Muda wote ambao nitakuwepo hapa, nitakwambia kuhusu njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa mfalme wa wafalme. Mimi wanamwita mwamba wa kale, namwita mzee wa siku. Huyo ndiye njia, huyo ndiye ukweli, huyo ndiye uzima, na sio mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye ambaye namtangaza usiku wa leo, namtangaza mbele za wachawi, namtangaza mbele ya waganga, namtangaza mbele ya washirikina, namtangaza mbele ya ulimwengu huu ya kwamba hakuna ukweli katika dunia hii. Ukweli upo katika Yesu. Hakuna njia katika dunia hii, njia ni Yesu Kristo. Hakuna uzima katika dunia hii, uzima ni Yesu Kristo. Kama amekupa uzima, ruka juu, sema amina. Kama Yesu Kristo ndiye uzima wako, piga makofi kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Haleluya, sema amina nzuri. Kama ulipotea njia miaka 10 sasa hufanikiwi, miaka 5 sasa haoni njia, leo nakutangazia njia ni Yesu Kristo. Hakuna aliyekuja kwake akapotea. Na wewe ambaye umeacha kitanda chako umekuja leo na kutangazia utapotea, hautapotea kamwe. Hakuna aliyemfuata akapotea. Nakwambia leo utakutana na hatima yako, utafikia hatima yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Yeye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Hauwezi kutoka hapa kufika Moshi usipopata njia ya kweli, la sivyo utapotea. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kutoka hapa kuelekea Morogoro usipoelekezwa njia ya kweli, la sivyo utajikuta Tanga. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo kama ulipotea, leo nitakuelekeza kwenye njia sahihi, nitakuelekeza kwenye njia sahihi. Na njia hiyo sio kuchinja ng'ombe, njia hiyo sio kutoa kafara, ni njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema nitaipata njia hiyo. Naomba tusome Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Mtumishi wa Mungu nitaomba tusome.